Na Mungu. Utaanza kulaumu watu, bwana, mimi natoa sadaka, halafu hiyo sadaka haifanyi chochote, hiyo sadaka haileti mabadiliko yote mbele zangu. Hii sadaka haileti mabadiliko katika biashara, haileti mabadiliko katika familia, haileti mabadiliko katika huduma. Kwa nini? Hauko connected na Mungu wako. Amen. Kwa hiyo tunatoa sadaka ili kuonyesha heshima kwa Bwana. Anasema mheshimu Mungu kwa mali zako zote, kwa kadiri ya Mungu aliyokujalia. Unapotoa sadaka unatengeneza agano wewe na Mungu, sio wewe na mwanadamu. Unatengeneza agano wewe na Mungu. Anasema leteni zaka ghalani mwa nyumba ya Mungu, muone kama sitowafungulia milango ya mbinguni. Na anasema tumjaribu kwa matoleo. Hakuna pengine katika maandiko matakatifu ambako Mungu amesema tumjaribu isipokuwa kwa matoleo. Kwa hiyo unapotoa matoleo, maana yake ni agano baina yako na Mungu. Kuna watu wanatoa matoleo wakidhani kwamba haya matoleo ninayoyatoa, ipo siku nitapata faida kwa mwanadamu, kwa mchungaji, kwa kanisa. Ni kwa Mungu. Unapotoa matoleo unaweka, yani ni mkataba. Agano maana yake ni mkataba. Unamwambia Mungu, natoa hii sadaka, hebu kuza biashara yangu. Natoa hii sadaka, hebu kuza watoto wangu. Unapotoa sadaka unajiwekea hazina mbinguni, unaweka mambo yako mbinguni, hauweki mambo yako duniani. Ndio maana watu wengi wanashindwa kutoa sadaka, maana yake akili yao imejengeka, wanajiwekea hazina duniani. Na mtu wa namna hiyo anatoa sadaka ili aonekane. Mtu anayetoa sadaka ili aonekane, maana yake sadaka yake inaishia hapa duniani tu. Lakini Mungu, mtu anayetoa sadaka ili Mungu amuonekanie, ili Mungu afungue baraka zake, anatoa sadaka ili aweke hazina mbinguni. Unapotoa sadaka yako ukiwa connected na Mungu, unaweka hazina mbinguni. Na ili uweke hazina mbinguni, usitoe sadaka kwa kujionyesha kwa watu, usitoe sadaka kwa kujionyesha kwa mataifa, usitoe sadaka kwa kujionyesha kwa mchungaji, usitoe sadaka kwa kujionyesha kwa wazee wa kanisa, usitoe sadaka kwa kujionyesha kwa wasichana, usitoe sadaka kwa kujionyesha kwa watu. Toa sadaka ili Mungu akuonekanie. Kwa hiyo kama ukitoa sadaka Mungu aonekane, ndipo unajiwekea hazina mbinguni ambako hakuna nondo wala kutu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake sikiliza, Biblia inasema kwamba unapotoa sadaka kwa kujionyesha, maana yake unatengeneza mfuko wako uchakae, mfuko wako usio na pesa. Lakini unapotoa kwa ajili ya Bwana, amen, unapotoa kwa ajili ya Bwana hauwezi kuhangaika, hauwezi kuwaweseka. Tunatoa kwa sababu yote ni mali ya Bwana. Zaburi 24 mstari wa kwanza, karibu.
Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na dunia na wote wakaao ndani yake. Biblia.
Na hatutoi sadaka kwamba tayari sisi ni matajiri. Tunatoa sadaka kumrudishia Bwana utukufu na shukrani, maana vitu vyote ni mali yake. Wasifiwe.
Mm.
Na kuna watu wengine wanaacha kutoa sadaka kwamba watapeleza kwenye mazao yao, watapeleza kwenye benki zao, watapeleza kwenye mifuko yao. Sikiliza, utakapokufa hautoenda na hiyo sadaka, maana vitu vyote ni mali ya Bwana. Utaondoka, tutaguzika. Lakini kama ulikuwa na fedha, Tutabaki nazo sisi. Na ndio maana mtu akifa hazikwi na fedha, wanamsachi mfukoni. Hujaona gari imepata ajali, wanajiwahi kwenye mifuko, wanajiwahi kwenye simu, wanaenda kuangalia pesa. Hiyo pesa utaondoka nayo. Pesa ni mali ya Bwana, we utaondoka kama ulivyo. Kwa unapotoa sadaka unatoa heshima kwa Bwana, maana yeye ndo amekupa. Hata kama ukitoa kwa kujimaliza. Kuna mtu mwingine alikuwa anasema kwamba mimi natoa sadaka ya kujimaliza, maana yake anamaanisha kwamba hicho hicho alicho nacho ndo anakitoa kwa Bwana, anategemea kitu kingine Mungu atampa, maana vitu vyote ni mali ya Bwana. Amen, haleluya. Kwa hiyo mali ulionayo ni ya Bwana, maisha ulionayo ni ya Bwana, biashara ulionayo ni ya Bwana, nguo ulizonazo ni za Bwana, fedha ulionayo, pikipiki ulionayo ni ya Bwana. Lakini Mungu hajakuomba pikipiki, hana shida nayo. Bwana sifiwe. Lakini kwa kumheshimisha Mungu akisema itoe pikipiki, toa, kwa sababu amesema na yeye ndo amekupa. Mungu akisema toa 100,000, mpe, kwa sababu amekupa, ndo amekupa dhamana ya maisha hapa duniani. Sasa watu wengine tukifika kwenye michango, mimi sitoi. Sikiliza, ili kumgusa Mungu anasema hivi, nijaribuni kwa matoleo muone kama sitofungua milango ya mbinguni, madirisha ya mbinguni, muone.
Madirisha.
Sasa kuna watu wengine madirisha wanafunga wao wenyewe kwa akili zao timamu, wanafunga madirisha yao wao wenyewe. Mfano, kuna mchango umepita, unasema mimi sina fedha. Hivi nani kwambia huna fedha? Mary, nani kwambia huna fedha? Mungu ameshakwambia huna fedha. Kwa anayekwambia huna fedha ni shetani. Hiyo ni sauti ya shetani. Sikiliza. Yaani fedha ni mali ya Bwana. Hata kama una nia ya kutoa matoleo yako, una nia, we ahidi, we sema nitatoa katika jina la Yesu. Wasifiwe.
Amen.
Sema nitatoa, maana fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa sio kwamba ukitoa utaisha, ukitoa utakufa. Nani ameshawahi kutoa akalala njaa? Nani ameshawahi kutoa akafa? Nani ameshawahi kutoa akawa masikini milele? Nani ameshawahi kumtolea Bwana akawa masikini milele? Hayupo. Hiyo ni sauti ya shetani inasema usitoe. Na kwenye matoleo ndiko ambako tunafungua milango ya baraka. Kwenye matoleo ndiko ambako tunafungua milango ya mafanikio. Kwenye matoleo ndiko ambako tunafunguliwa. Unaposikia kuvaa vizuri ni kwenye matoleo. Unaposikia kutembelea gari ni kwenye matoleo. Unaposikia kuwa na maisha mazuri ni kwenye matoleo, sio kwenye maombi. Bwana sifiwe.
Amen.
Sio kwenye maombi. Kwenye matoleo ndo kunafungua maisha yako, kunafungua uchumi wako, kunafungua mafanikio yako. Unaweza ukaomba siku 40 lakini hautoi sadaka, maombi yako ni bure. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe. Utakaa unaomba, utakuwa na nguvu ya Mungu, lakini wewe utatembelea kana mbili na nyingine na nyingine itatoboka, utatembelea viraka, utabandua viraka, utabandika kingine, unashangaa mimi mbona sifanikiwi, natembea vizuri, sisemi uongo, sifanyi dhambi, lakini mbona maisha yangu ni magumu? Ni magumu kwa sababu kuna kanuni umesahau. Anasema hivi, ni toweni mali zenu, zaka zenu, zabihu zenu, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa unapotoa unafungua madirisha. Kwa ufunguo unao na kufuli unayo. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe. Funguo unayo na kufuli